Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Nimewaita hapa leo ni kwa ajili ya kuzungumzia tu changamoto ambazo zinaendelea katika jimbo langu. Zingine zinatokana na mvua ambazo zinaendelea nchi nzima, lakini zingine ambazo zimekuwa tu ni changamoto kubwa hususan katika jimbo la Ulanga. Inafahamika wazi kabisa kwamba mvua zinaendelea nchi nzima kama sio duniani na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na kusababisha adha kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania hususan katika jimbo la Ulanga. Mvua zimeleta maafa na matatizo makubwa katika jimbo la Ulanga hususan katika upande wa barabara, miundombinu ya barabara, na kusababisha umbali wa kilomita 68 kutoka nauli ya shilingi 10,000 mpaka kufika shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000. Lakini kusababisha magari ambayo yanapeleka bidhaa katika jimbo la Ulanga kutokufika katika jimbo la Ulanga na wala mabasi na vyombo vingine vya usafiri kufika, imesababisha kupanda sana kwa bidhaa katika jimbo la Ulanga. Hususan chumvi. Tukizungumzia chumvi ilikuwa inauzwa kilo shilingi 300, 500, imefika kuanzia shilingi 1500 mpaka 2000 katika jimbo la Ulanga. Lakini sukari ambayo pia imekuwa ni ngumu kupatikana imefika mpaka shilingi 7,000 kwa kilo. Unga umefika mpaka shilingi 3,200. Hii ni sababu ya changamoto ya barabara ambayo inaendelea katika jimbo letu. Sasa kilichonisukuma kuja kuongea na nyie ndugu zangu waandishi wa habari ni kujaribu kukumbushana na watendaji na serikali katika kutumiza majukumu yao ya kawaida ya kila siku katika kuwahudumia wananchi. Tuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara. Licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROADS pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROADS wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaupata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga yamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Zaidi ya tani 500 ambazo tulipanga kuzalisha katika kipindi hiki cha mwaka huu, ina maana hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda kupata adha kubwa. Sasa kikubwa ni kwamba hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati. Hii kusababisha kuonekana sisi waheshimiwa wabunge au madiwani hatutimizi majukumu yetu, kwa sababu meneja wa TANROADS akienda sehemu ambayo magari yamekwama, hakuna anayemjua wala hakuna atakayemlalamikia. Mimi naishi kwenye jimbo la Ulanga, kwa hiyo muda mwingi nakutana na hayo matatizo, na wananchi wakikuona tu watakuambia kwamba mheshimiwa mbunge, unaona barabara, na wengine unaweza kukutana na matusi kabisa, lakini tunavumilia kwa sababu ndio uongozi. Sasa sisi sio watengeneza barabara, mimi mheshimiwa mbunge sio mtengeneza barabara, lakini inapofika wakati unatukanwa na wananchi na inaumiza kuona yule ambaye amepewa mamlaka yake anashindwa kutimiza majukumu yake na kusababisha matusi tunapokea sisi wengine ambayo hatuhusiki na hiyo kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa. Baada ya kutoa taarifa kwa muda mrefu sana kwa vyombo husika, hakuna aliyetikisika kuja kufanya kazi yoyote ya kunusuru, kwa sababu kweli nchi kuna maeneo mengine hayawezi barabara kutengenezeka kabisa kwa kipindi hiki cha mvua. Lakini sio jimbo la Ulanga. Jimbo la Ulanga lina maeneo machache ambayo yakirekebishwa magari yanaweza yakapita, abiria wakapita na bidhaa zikafika. Hususan mimi mwenyewe niliamua kutoa vifaa vyangu, magari pamoja na mashine, kurekebisha maeneo ambayo ni mabovu ili wananchi waweze kupita na baadhi ya bidhaa kupita. Na yale maeneo kwa kiasi kubwa, kwa 70% yametengemaa na watu wanapita. Sasa unapotuambia TANROADS wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu ya mvua, mimi kama mheshimiwa mbunge nimewezaje kufanya kwa kutumia gharama zangu? Maana yake wameshindwa kutimiza majukumu yao, na hatuwezi kuilaumu serikali wala Chama cha Mapinduzi.
Ni uzembe wa watendaji ambao wamepewa mamlaka ya kufanya hizo shughuli na wanashindwa kutimiza majukumu yao. Sasa mbaya zaidi ni kwamba baada ya kuonekana mimi nafanya zile kazi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameenda, kuna uvumi unavuma kwamba wanasema TANROADS walinipiga faini mimi kwa kutengeneza barabara. Kiukweli TANROADS hawakunipiga faini kwa ajili ya kazi ya kutengeneza barabara, na nilikuwa natamani ningepigwa hiyo faini kwa sababu kama mimi mwakilishi wa wananchi na ni mtetezi wao, nimeamua kuwasaidia wananchi wangu, tena kwa kuwasaidia wao kutimiza majukumu yao, wangenipiga faini ingekuwa ni sawa. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo, watu ambao hawana mapenzi mema na wananchi wa Ulanga, na nafikiri ni wale ambao wanahitaji ubunge labda kwenye jimbo la Ulanga, walikuwa wanajitahidi kunikwamisha, labda TANROADS wanaweza kunisimamisha mimi kuwasaidia wananchi wangu ili wao waweze kuja kupata ubunge. Sasa hao ni aina ya viongozi ambao tunaenda kuwatengeneza, na wakisimama majukwani wanasema kwamba wanataka kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndicho ambacho walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo kiukweli kwamba wananchi wa TANROADS hawakunipiga fine, na nilifanya hiyo kazi kwa kile ambacho nilichoweza, na baadhi ya mashine zangu ziliharibika pale. Lakini kinachoumiza zaidi ni kwamba TANROADS hakuna mawasiliano yoyote wala hawajitikisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho tunakiona na tunaiambia serikali. Na kikubwa ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba tunaamini kweli hali ya mvua inaendelea ni kubwa katika nchi nzima, na inawezekana tusipate msaada wa haraka kutokana na hali inavyoendelea. Lakini hatuhitaji mje mtusaidie, lakini serikali tunahitaji kupata faraja. Wananchi wa jimbo la Ulanga wanahitaji kupata faraja. Sasa taarifa zinaenda kwa mawaziri, zinafika kila sehemu. Tunaona mawaziri jinsi ambavyo wanatembea kwenye majimbo mengine kwenda kuangalia adha inayowakuta wananchi katika maeneo yao, lakini jimbo la Ulanga limekuwa kama sio Tanzania. Inafika wakati wananchi wa Ulanga wananiuliza kwamba labda sisi sio Watanzania, labda sisi rais wetu sio Mama Samia Suluhu Hassan. So ni jambo ambalo linaumiza kuona kwamba viongozi wao wanashindwa tu kuja kuwafariji wananchi. Hatuhitaji kitu kikubwa kutoka kwao. Mimi kama mheshimiwa mbunge nimejitahidi kupeleka rasilimali zangu kuwasaidia wananchi kutokana na njaa, lakini ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha, ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha. Kwa hiyo ni vigumu na mimi kufanya hiyo kazi. Hatumhitaji waziri aje kisha tuletee chakula, tuna serikali inaweza kufanya. Na anapotembea waziri haweki mafuta yake, ni mafuta ya serikali ambazo ni kodi za wananchi. Posho analipwa ni hela za wananchi ambayo analipwa na serikali. Lakini mimi mheshimiwa mbunge nikisema naenda kutembea ni pesa zangu natumia kwenda kuwatembelea wananchi. Sasa mtu ambaye anawekewa mafuta, anapewa posho na serikali, anashindwa kutekeleza majukumu yake kwenda kuwahudumia wananchi. Hakuna waziri ambaye amekuja kufika tangu tuanze kupata hizi changamoto. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo la Ulanga tuna haki ya kuuliza kwamba sisi sio Watanzania, sisi sio wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa ni kwamba tumefanya hivi ili Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ni mpendwa na anawapenda wananchi wake, ajue aina gani ya watendaji ambao anawaajiri kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndio hawa ambao haya ndio wanayafanya. Juzi tulikuwa tunapokea mwenge, barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Lupiro ilikuwa na mashimo, lakini sio kwamba ilikuwa haipitiki. Hatujawahi kulalamikia barabara hiyo, lakini TANROADS baada ya kuona kusikia mwenge unakuja, walipeleka greda wakati huo wa mvua, barabara ikachongwa. Kinachouma kwamba barabara ile sisi haikuwa inatusumbua, haikuwa inatusababisha sisi kufika katika maeneo yetu. Bora wangetumia hiyo gharama kwenda kurekebisha barabara ya kutoka Lupiro kwenda Iragua na Malinyi, na kurekebisha barabara ya kutoka Lupiro kwenda Mahenge, kwa sababu ndio barabara ambayo haipitiki. Wao wamechonga barabara kipande cha kutoka Lupiro mpaka Ifakara ambayo sisi haikuwa ni sehemu ya tatizo letu, kwa sababu tunajua barabara ni masika, barabara ni mbaya, lakini tunachokihitaji sisi ni kufika tu eneo, lakini pia ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo watendaji wako kwa ajili ya kutetea vibarua vyao na sio kuwahudumia wananchi. Ingekuwa kazi yao ni kuwahudumia wananchi, wangeweza kufikiria ni jinsi gani wanaweza kutusaidia hizi barabara. Jana nimetoka jimboni Kuna mto unakula barabara kabisa. Tumetoa taarifa zaidi ya mwezi mzima. Tumewaambia TANROADS, tafuteni eneo ambalo mnaweza kuchepusha hii barabara. Ikitokea barabara hii imekatika, basi wananchi hao waendelee kupita hata kama ni kwa pikipiki. Leo ni mwezi mzima hakuna aliyejitikisa, hakuna TANROADS aliyefika. Na jana nimepita, leo ninapozungumza kuna uwezekano ile barabara ikawa imekatika na kusababisha mawasiliano kuwepo kabisa katika jimbo la Ulanga.
Wala wao hawajawahi kuja kufanya chochote. Sasa hivi ndio unawaona tena wanahangaika kurekebisha maeneo ambayo mimi nimetoka. Bahati nzuri mimi ni mkazi wa jimboni na najua matatizo ya jimboni kwangu. Jana nimepita nimeona TANROADS wanarekebisha kipande cha kutoka Ifakara mpaka Lupiro, kipande ambacho nimekizungumzia sio changamoto kubwa katika jimbo la Ulanga. Na maelekezo ya waziri mkuu waliambiwa waende wakarekebisha maeneo ambayo ni korofi kuhakikisha kwamba yale maeneo yanapitika kwa wakati kutokana na changamoto ambazo zinaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia wamepuuzia mpaka maagizo ya waziri mkuu. Wangeenda kurekebisha lile eneo wala tusingekutana na hii shida. Mbaya zaidi ambacho kimeniuna kutoka kwa TANROADS ni kwamba anapigiwa simu mkuu wa TANROADS mkoa anasema ambishapata mkandarasi, lakini mkandarasi hana vifaa. Ni akili za kawaida kweli unampa mkandarasi ambaye hana vifaa ndo aje atuhudumie sisi? Yaani huyo mkandarasi aende akahangaika kukodi vifaa ndo aje anusuru hali ambayo sisi tunakutana naye. Mkandarasi ananiona mimi naendelea na shughuli kwa kutumia vifaa vyangu, ananiomba ni aje anichangie ili aendelee kwenda kufanya hiyo kazi. Nikamwambia vijana wangu wawajibu hivi, Mheshimiwa mbunge amesema hahitaji hata shilingi 10 yenu, njoeni mtimize majukumu yenu. Hii ndio hali halisi ambayo tunakutana kwenye mkoa wa Morogoro, hususan kwenye jimbo la Ulanga, sijui kwenye majimbo mengine, lakini nazungumzia zaidi kwenye jimbo langu kwa sababu tangu matatizo haya tukuta sijawahi kumuona waziri amekuja kwenye maeneo yetu yoyote ambaye amekuja kwenye maeneo yetu, at least hata kutupa tu faraja na kututia moyo kutokana na hali ngumu ambayo inaendelea.